Waheshimiwa wenyeji wetu Wanacheyo, kwanza hongereni sana Wanacheyo, mkisindikizwa au mkiwa pamoja na hao wageni wetu waliokuja kutoka Kisii pamoja na nje ya Tanzania. Najua kuna wengine wametoka Burundi vile vile, au wote ni waheshimiwa wageni kutoka nje. Huu ni upande wetu hapa Tanzania. Kuna waheshimiwa sasa hao ambao wametoka nchini Italia pamoja na wakilishi, sababu kuna mama mkuu wa shirika hili la Providence au ambao ndo leo tunaadhimisha hiyo miaka 10 ya kumbukumbu tangu kufika kwao hapa na kuanza huo utume wao kuwasaidia hawa watoto albino na wengine wanakuwa hapo. Wamewakilishwa leo kwa namna ya pekee na sister ambaye ndiye mkuu wa shirika lao Kenya, Uganda na Tanzania, ambaye ni Sister Leti Gidon. Naomba usimame. Huyu ni mkubwa, yeye anamwakilisha mama mkuu wa shirika lao, yeye anakaa Kenya. Nimejua hivyo kwa sababu mama mkuu aliniandikia barua na akamtambulisha kwamba ndiye atamwakilisha. Alipenda kuja huyo mama mkuu Sister Albina, lakini hakuweza kwa sababu alikuwa na safari ya kwenda Ethiopia huko kwa shughuli za kikazi. Pamoja naye kwa vyote wako sasa au masista, sister kwanza ambaye amemsindikiza Mama Nicoleta ni Sister Teresia ambaye alikuwepo, mshamuona, pamoja na Padre Mimo Domenico na yeye amekuja kutoka huko Italia, pamoja na Eskedo, naona amejificha sasa hivi au bado au yupo, na yeye yupo. Basi kumbe nimependa niwataje wote hao kwa heshima kabisa ya uwepo wa wote. Labda kuna mwingine ambaye sikumtaja, samahani sana, lakini naheshimu uwepo wenu nyote. Mimi ningelipenda niende sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hiyo ya maadhimisho tunayofanya ya kumbukumbu ya jubilei ya miaka 25 ya ndugu yetu na padri paroko Padri Calliope, ambaye leo kama tulivyoona ndiye amekuwa mwadhimishaji mkuu na amemaliza sasa hivi kutuomba tuendelee kumwombea. Kifupi tu, Baba, tunakushukuru sana pamoja nawe na shukrani tunazitoa kwa Mwenyezi Mungu nasi tunazitoa kwako. Umesema wazi kabisa wewe kama padri wa jimbo letu hili kuu Katoliki la Tabora umefanya kazi na maaskofu hao uliowataja, kuanzia kwa mtangulizi wetu Askofu Mihayo, baadaye akaja Askofu Ngulunde, baadaye akaja Askofu mkuu, wote hao wakuu wakuu Ruzoka, na baadaye nikaja mimi ambaye tuko pamoja sasa. Tunakushukuru sana pamoja na kushirikiana na mapadri wote na waamini wote wa jimbo kuu la Tabora kwa kazi nzuri ulioifanya mpaka hapo leo unapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25. Asante sana. Na tuendelee kumwombea, tukiziombea kazi zake na kuombea wote watakuwa wanafanya naye kazi. Pili ni hao ambao leo tunaadhimisha pamoja nao kumbukumbu hii ya miaka 10 tangu kituo hiki cha matumaini kilipoanza. Wamependa kuja wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vyote, walijua kabisa, ndio maana kaamua kuyaunganisha pamoja, kwa sababu kituo hiki kilipoanza alikuwepo tayari baba paroko Padre Calliope. Wanajua anaadhimisha miaka 25 ya upadri, na wao migongano ikaingia vizuri kabisa miaka 10 hiyo tangu kituo hiki kilipoanza. Sitaki kusema kituo chao kwa sababu kimechangiwa na watu wengi sana, lakini wao kwa namna ya pekee wamefanya kazi kubwa. Kumbe wakapenda waje tuwe nao tuadhimishe hiyo kumbukumbu ya miaka 10. Mimi nasema kwao asante sana.
Watakuja kuwafanyia tafsiri. Grazie, tanti grazie per tutto ciò che avete fatto. Siamo riconoscenti. Le parole non bastano. Io non voglio cominciare a dire le bugie. Grazie di tutto. Nimesema tu kwamba asanteni sana, sitaki kusema mengi kwa sababu nitaanza kusema na uongo hapa. Lazima niwe mkweli. Kumbe afadhali tusiseme mengi, lakini tunawashukuru sana. Kwanza na Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, kwa sababu asingelikuwa yeye wasingelikuja hapa. Na mimi namfahamu sana kwa sababu hicho kitu hakukifanya hapa, alishaanza hata kwingine huko alikokuwa, angalau mimi nako kufahamu Kigoma kule alianzisha vile vile kitu kama hiki cha kuwasaidia watoto hao wa mitaani. Kulikuwa na kituo ambacho mimi nimekikuta, namshukuru kwa kazi aliyoifanya, kimojawapo Sanganigwa hapo mjini, alafu hata pembeni kidogo kuna kingine, vituo vingi tu huko Katubuka, baadaye hata huko Kasulu cha maalbino zaidi ya 50, sio hawa 10, zaidi ya 50. Kumbe hapa ni ule moyo, ni roho yake, upendo wake ambao alipenda uonekane vile vile hapa, baada ya kuona hali mbaya ilivyokuwa hiyo, na hasa hiyo ya mauaji wa hao ndugu zetu, watoto wetu maalbino. Mimi naomba tumpigie makofi sana. Hayupo hapa, lakini na hakika angelikuwepo angelisema mengi sana. Kumbe pamoja naye ndio wakaja sasa hawa. Kwanza yule mama kama tulivyosikia kwenye historia aliyekuwepo mama mkuu Sister Carla, alafu baadaye kwa vyote huyu mama mkuu aliyopo sasa hivi Sister ambaye bahati mbaya hakuweza kuja, Sister Albina, lakini basi angependa, alafu na kwa vyote Nicoleta pamoja na yule sister ndio waanzishi kabisa kabisa Sister Teresia. Kumbe tunawashukuru sana kama nilivyosema, kupitia kwa Askofu Mkuu Ruzoka ambaye ndiye aliona hitaji la kuwa na kitu kama hicho hapa kwetu Tabora. Lakini mimi ningelipenda niseme kitu kimoja. Pamoja na yeye, pamoja na hawa, yako mashirika mbalimbali ambayo ameshirikiana nao, ndio tumesikiliza hao wakina Agatha Smeralda, wakina sijui Cooperation, sijui vitu gani, na watu wengine binafsi ambao wengine hawataki watajwe. Mimi naomba labda kwa hii kumbukumbu tunaifanya miaka 10, tujiulize sisi wenyewe, je, tunafanya nini kuwasaidia hawa wanaokuwa ni wahitaji? Na hili ni kwa jamii nzima ya Tanzania, iwe serikali, iwe ni vikundi vya dini, iwe ni jumuiya zetu, familia zetu, tunafanya nini kuwasaidia hao wasiojiweza? Hilo tu ndio nitaka kusema hivyo, lakini muombe Mwenyezi Mungu azidi kutuangazia. Najua wengi wako wanayafanya hayo, tunayaona hata kwenye mitandao. Sitaki kutaja majina ya hao watu ambao wamejitoa, kuta na watoto 40 anawasaidia watoto 20, tunasoma Watanzania wenzetu. Kuna wengine ambao wanafanya zaidi hapo. Kumbe mimi nawaomba tukishirikiana pamoja na hao ambao wanakuwa tayari kusaidia, tujiulize tunafanya nini, lakini tuwe tayari vile vile na sisi, yule anayekuwa nacho akitoe amsaidie huyo maskini. Wanasema hakuna anaweza kusema kwamba mimi sina chochote, na hakuna anaweza kusema kwamba mimi nina kila kitu na sitaki chochote. Hata hao wanaosaidia wanataka chochote. Basi tumuombe Mungu sisi ambao tunaamini tuwe tayari nasi kutoa chochote na kuwa tayari kushirikiana katika kuyafanya mapenzi mema. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.